Kwa nini migogoro ya kimapenzi inazidi kuongezeka kila siku? Sehemu ya pili. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza na kutufollow pia. Haifai kwa mwanaume kumnunulia mwanamke simu ya gharama wakati huo huo mwanaume anatumia simu ya kitochi. Haifai kwa mwanaume kumnunulia mwanamke nguo za gharama wakati huo huo mwanaume anavaa nguo za mtumba. Mwanamke akiwa na fedha, cheo, elimu, ushawishi kumzidi mwanaume hawezi kuonyesha utii, heshima, unyenyekevu, kwa sababu ili mwanamke aonyeshe utiifu lazima mwanaume awe na mamlaka juu ya mwanamke. Unaweza kuwa na mamlaka kwa mtu ambaye anakuzidi kila kitu? Haiwezekani. Kuna wanaume hutumia fursa ya cheo, elimu, ushawishi, umri, fedha kuwadhalilisha, kuwagombeza, kuwafokea, kuwatukana, kuwajibu vibaya wanawake ndani ya familia zao. Madhara yake ni kwamba wanawake wanataka kujikomboa kiuchumi ili kupambana na mwanaume ndani ya familia. Matokeo yake single mother wanazidi kuongezeka. Tatizo sio wanawake kuwa ni kiburi, majivuno, jeuri na dharau, bali ni wanaume kukosa uadilifu. Mwanaume anapendelea sana wazazi wake na kuitelekeza familia yake. Mwanaume anakubali mama yake mzazi pamoja na dada zake kumdhalilisha mke mwenza wake. Unategemea mwanamke akose mwanaume wa kumuongoza, ataweza kuonyesha unyenyekevu mbele ya mwanaume? Haiwezekani. Kuwa mwanaume ni kazi, sio kumiliki uume pekee. Wanaume ni kazi ya ziada. Mwanaume ni kiongozi shupavu, mwadilifu, hakimu wa kesi za kifamilia. Mwanaume ni mwalimu kwa mke na watoto. Mwanaume ni mlinzi kwa mke na watoto. Mwanaume ni mshauri wa mke na watoto. Mwanaume ni kichwa cha familia. Kuwa kichwa si kumiliki ndevu. Mwanaume kuwa na wivu wa mapenzi uliopindukia, hasira kupitiliza, woga, kisirani, gubu, kununa, kutishia kujiua, kutuma SMS mfululizo, kupiga simu mfululizo, kulia, huu ni utoto. Nasisitiza kwamba kuwa mwanaume ni kazi sana, sio kama watu wengine wanavyotaka kuaminisha umma. Unajua kwa nini mitume wote wa Mwenyezi Mungu ni wanaume? Unafikiri kuwa mwanaume ni kazi rahisi? Badili mtazamo wako juu yako. Wakati mwingine kikwazo kikubwa cha furaha yako ni malengo ambayo umejiwekea, kiapo ambacho umejiapiza, mipango ambayo umejiwekea, picha ya maisha umejiapiza kuyaishi. Mwenza ambaye umejiapiza kuishi naye maishani mwako, sehemu umejiapiza utaishi siku zote. Namna ambayo unajitafsiri hugeuka gereza kwako. Kama huwa unajiona mwema sana, kitendo cha mtu mwingine kukuona muovu kitakuwa adhabu kubwa sana. Kama huwa unaona unatakiwa kusemwa kwa mazuri na kila mtu, siku ambayo utasikia mtu yeyote anakusema vibaya inakuwa adhabu kubwa sana kwako. Kama huwa unataka kila mtu akuone mkamilifu, siku ambayo mtu yeyote atataja makosa au mapungufu yako itakuwa adhabu kubwa sana kwako. Kama huwa unataka kusifiwa na kupewa pongezi kila siku, endapo ikitokea siku ambayo umekosolewa na kulaumiwa kwako, itakuwa adhabu kubwa sana kwako. Itaendelea, usikose sehemu ya tatu ili kujua nini kitajiri na kuendelea juu ya jambo hili. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.